Kama ni mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi hakikisha unabonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Habari nzuri kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ni kwamba klabu hiyo imesafiri kutoka Tanzania kuelekea Dubai, ambapo siku ya kesho itaanza safari yake kuelekea Tunisia kwa ajili ya kwenda kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho, ambako wakiwa huko Tunisia klabu ya Yanga itakwenda kupigana vikali na US Monastir. Habari kubwa zaidi ni kumuhusu mchezaji Fei Toto, ambapo wapenzi na mashabiki wa kabumbu hasa mashabiki wa klabu ya Yanga walikuwa wakitaka kufahamu iwapo Fei Toto atakuwepo kwenye listi ya wachezaji watakaosafiri kwenda Tunisia. Tunafahamu namna ambavyo mashindano haya ni makubwa kwelikweli, hivyo klabu ya Yanga inahitaji wachezaji wake wote ili uwe na uwanja mkubwa wa kuweza kuchagua nani aanze na nani amalize. Ifuatayo ni listi ya wachezaji ambao moja kwa moja wameelekea Tunisia kwa ajili ya kwenda kuikabili klabu ya US Monastir. Tukianza na magolikipa kuna Djigui Diarra, Metacha Mnata na Eliki Johola. Defenders kuna Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Abdalla yaani Baka, kuna Wadol Shabani Juma, kuna Kibwana Shomari, Mutambala Lomalisa, Madu Dodombia, David Bryson. Na midfielders kuna Khalid Aucho, Yannick Bangala, Zawadi Mauya, Mudathir Yahaya, Salum Abubakar, Farid Musa, Dickson Ambundo, Jesus Moloko, huyu wanapenda kumwita Yesu wa Yanga. Kuna Tuisila Kisinda na forward ni Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, Kennedy Musonda na Fiston Kalala Mayele, yaani jini la magoli ndani ya ligi ya NBC. Sasa hao ndio wachezaji ambao watasafiri kwa ajili ya kwenda kukabiliana na US Monastir huko nchini Tunisia. Mambo si mengi sana kuhusiana na mchezaji Fei Toto. Kilichozungumzwa ni kwamba itakuwa ni kama surprise huko nchini Tunisia. Mpaka hivi sasa haijulikani ya kwamba Fei Toto ametangulia, kwa maana ya kwamba baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga akiwemo Profesa Nabi tayari walishatua huko nchini Tunisia, na tunafahamu ya kwamba Nabi huko Tunisia ndiko nyumbani kwao. Mambo haya ni mazito kwelikweli. Viongozi wa klabu ya Yanga wametua Tunisia kwa ajili ya kuanza kuangalia hali ya hewa ya Tunisia na kuandaa sehemu ambapo wachezaji wake watafikia, ni uwanja upi watafanyia mazoezi, kadhalika mambo mengi ambayo yanahusu mchezo wao ambao utakwenda kupigwa tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Kubwa zaidi ambalo limefurahisha wapenzi wa kabumbu ni kuhusiana na klabu ya Yanga ilipoposti listi ya wachezaji wanaosafiri kwenda Tunisia, iliweza kutumia logo ya ligi ya mabingwa badala ya kombe la shirikisho, ambapo kupitia ukurasa wao wa Twitter Simba akawafuata na kueleza kwamba usijisaulishe mtani, wewe upo kombe la shirikisho, hiyo logo tunatumia sisi wa ligi ya mabingwa. Baada ya muda tayari Twitter hiyo imefutwa, nadhani kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho na kuweka logo inayohusiana na kombe la shirikisho. Hapa kidogo walichemka klabu ya Yanga, badala ya kuweka logo ya kombe la shirikisho wakaweka logo ya ligi ya mabingwa. Watani wamekuwa wakali kweli kweli. Simba Sport Club wamewafuata na kuwaeleza ya kwamba bwana, msijisahaulishe nyinyi mpo kombe la shirikisho na si ligi.
Ya mabingwa. Mambo ya utani wa jadi kama kawaida unavyofahamu, lakini kulikuwa hakuna kilichoharibika. Hakikisha unadondosha maoni yako kwenye comment section. Defenders kuna Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Abdalla yaani Baka, kuna Wadol Shabani Juma, kuna Kibwana Shomari, Mutambala Lomalisa, Madu Dodombia, David Blayson. Na midfielders kuna Khalid Aucho, Yannick Bangala, Zawadi Mauya, Mudathir Yahaya, Salum Abubakar, Farid Musa, Dickson Ambundo, Jesus Moloko, huyu wanapenda kumwita Yesu wa Yanga. Kuna Tuisila Kisinda na forward ni Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, Kennedy Musonda na Fiston Kalala Mayele, yaani jini la magoli ndani ya ligi ya NBC. Sasa hao ndio wachezaji ambao watasafiri kwa ajili ya kwenda kukabiliana na US Monastir huko nchini Tunisia. Mambo si mengi sana kuhusiana na mchezaji Fei Toto. Kilichozungumzwa ni kwamba itakuwa ni kama surprise huko nchini Tunisia. Mpaka hivi sasa haijulikani ya kwamba Fei Toto ametangulia, kwa maana ya kwamba baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga akiwemo Profesa Nabi tayari walishatua huko nchini Tunisia, na tunafahamu ya kwamba Nabi huko Tunisia ndiko nyumbani kwao. Mambo haya ni mazito kwelikweli. Viongozi wa klabu ya Yanga wametua Tunisia kwa ajili ya kuanza kuangalia hali ya hewa ya Tunisia na kuandaa sehemu ambapo wachezaji wake watafikia, ni uwanja upi watafanyia mazoezi, kadhalika mambo mengi ambayo yanahusu mchezo wao ambao utakwenda kupigwa tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Kubwa zaidi ambalo limefurahisha wapenzi wa kabumbu ni kuhusiana na klabu ya Yanga ilipoposti listi ya wachezaji wanaosafiri kwenda Tunisia, iliweza kutumia logo ya ligi ya mabingwa badala ya kombe la shirikisho, ambapo kupitia ukurasa wao wa Twitter Simba akawafuata na kueleza kwamba usijisahaulishe mtani, wewe upo kombe la shirikisho, hiyo logo tunatumia sisi wa ligi ya mabingwa. Baada ya muda tayari Twitter hiyo imefutwa, nadhani kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho na kuweka logo inayohusiana na kombe la shirikisho. Hapa kidogo walichemka klabu ya Yanga, badala ya kuweka logo ya kombe la shirikisho wakaweka logo ya ligi ya mabingwa. Watani wamekuwa wakali kweli kweli. Simba Sport Club wamewafuata na kuwaeleza ya kwamba bwana, msijisahaulishe.